Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na klabu hiyo kuondoka nchini Tanzania siku ya kesho, yaani tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi kinakwenda kuweka kambi katika nchi ya Dubai, ambapo kwa upande mwingine hii ni ofa kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na rais wa heshima Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitaenda Dubai siku ya Jumatatu. Hii ni mara baada ya kikosi hiko kutolewa katika michuano ya Mapinduzi Cup, na siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi hiko kimeweza kuwasili jijini Dar es Salaam, na mara baada ya kikosi hiki kuwasili jijini Dar es Salaam kutokana na mashindano ambayo Simba Sports Club wanakwenda kuyafesi ama wanakwenda kushiriki, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutetea taji la ligi kuu ya NBC. Basi mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kutoa ofa kwa kikosi hiki kuelekea Dubai kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ambayo wanakwenda kushiriki. Kwa hiyo kikosi hiki kitaondoka Januari 7, 2023, na ikumbukwe Simba Sports Club wataelekea Dubai wakiwa na wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili akiwamo Sadio Ntibazonkiza na wale wachezaji wengine ambao hawakushiriki Mapinduzi Cup. Kwa hiyo huu ni muda wa kwao kujumuika na kocha mpya, kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho. Kwa hiyo ni muda wake wa kwenda kukiangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi huko Dubai, baadhi ya wachezaji ambao ataona watafaa kuingia katika kikosi chake cha kwanza. Lakini kumbukwe baadhi ya wachezaji ambao inasadikika kwamba Simba wameweza kuwakata panga, basi wachezaji hao watasalia nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kujiunga na timu nyingine. Na ikumbukwe kikosi cha wekundu wa Msimbazi huko Dubai kitakaa kwa takribani siku 10. Kwa hiyo kwa upande mwingine mara baada ya kumaliza kempu kikosi hiko kitarejea nchini Tanzania. Na ikumbukwe Simba tarehe 17 mwezi Januari 2023 katika dimba la Mkapa watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo Simba kitarejea nchini Tanzania kabla ya Januari 17. Kwa hiyo tukiangalia siku zilizopo ni zaidi ya siku 8 hivi ambapo Simba wanaweza kutrain chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Kwa hiyo kikosi hiko kitaweza kupewa mazoezi murwa, huku kocha huyo akiendelea kufanya assessment ya wachezaji ambao watakuwa bora kwake katika best 11 yake. Na ikumbukwe kocha huyu anaongozana na kocha wake msaidizi Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola kuelekea huko Dubai ambapo wanakwenda kuweka kambi kwa mwaliko wa mwekezaji Mohamed Gulam Dewji. Simba imedhamiria kufanya vizuri katika michuano hii kwa sababu hata kocha mwenyewe Robertinho Oliveira alipoulizwa swala ya yeye kuipeleka Simba nusu fainali akasema kwamba Simba ni timu kubwa, ikiwezekana ataipeleka mpaka fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kauli ya kujiamini sana, ya kishujaa sana kwa kocha huyu, na ndio hivyo Simba wanaanza kumpa vile vitu ambavyo ameweza kuvitaka, mfano wachezaji wazuri anasajiliwa, na kwa upande mwingine sasa kempu Simba ni Dubai. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana hiki ambacho mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kukifanya. Kama mwana Lunyas umekipokea vipi? Alafu nenda ka like video hii kama umependa alichokifanya mwekezaji kuipeleka Simba Dubai, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kwa Simba kwenda kuweka kambi nje ya bara la Afrika kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ikionekana kwamba Simba wameuchukulia uzito michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nenda eneo la comments ka comment kama mwana Msimbazi taarifa hizo umezipokea vipi? Asante, bye.